Ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
E baba ingia, e mama ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
E kaka ingia, e dada ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Wenye kukesha tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Wenye kukesha tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Mambo yaliyosalia. Mambo yaliyosalia.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tusimame ili tuweze kuanza ibada. Mwenyezi Mungu Baba yetu unayeishi juu mahali pa kuinuka zaidi, tunaongeza Bwana kusema asante kutupatia neema na kibali tena ya kuingia hekaluni mwako. Nasema Bwana, sifa zikurudilie, maana sifa zina wewe Mungu peke yako. Bwana, tunashukuru kwa sababu umetulinda wiki yote mzima, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa pendo lako takatifu Bwana. Ndiyo sababu tena tumekutanyika tukiwa wazima. Acha tuinue tena utukufu wako, maana umestahili Bwana. Tunasema asante Mungu kwa sababu umetulinda na yale yote yangezuru mili, roho na nafsi kwa wiki mzima, ukatupatia hata na afya Bwana. Yote ni sifa zako mtakatifu. Tazama Bwana, tayari tumekuwa katika hema lako Mungu wa mbinguni, ukasema tunapokusanyika wewe umekuwa pamoja na sisi. Acha Bwana tuende kuipandisha bendera yako tena mchana wa leo. Tunakuomba Bwana utukaribie katika hema lako, uwe pamoja na sisi, uanze pamoja na sisi, Tukuone Bwana ukitenda pamoja na watakatifu wako hadi utakapofika ukingoni Bwana, ukimaliza pamoja na sisi. Acha wingu la mbingu litufunike tena Bwana. Asante kwa sababu Jehova Bwana utasimama kama vile Mungu mahali hapa na utatenda kama vile Mwokozi wa maisha yetu. Karibu Yesu, tukaribie. Hata ndugu zetu bado wangali njiani, Baba, tunawaacha ndani ya vitanga mikono yako, waongoze katika amani na salama yako Mungu, ili wanapoingia katika hekalu lako Bwana wale sifa jina lako. Asante Mungu, neema yako yatosha kwetu. Wewe Alfa, acha Bwana uanze pamoja na sisi kama vile ulivyo Omega. Bwana utakwenda kumaliza pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen. Tutakwenda kufungua vitabu vya nyimbo ya Kiswahili ama wokovu
Twugurure mu bitabo vyacu vya Wokovu
kwenye namba yake ya 110.
nimero y'110.
Ni hapo tutaimba wimbo ambao utatuongoza kwenye msamaha.
Iyo niyo ndirimbo iturongora mu mbabazi.
Mwamba
Uliopasuka ndani yako nijifiche,
ndani maji
maji yale damu ile itokayo mbavu zako
ito iwe
iwe dawa ya kuponya
roho
roho yangu na
iwe
iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
roho kazi
kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa,
azi ata
hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka.
na kuna singe peke
Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka.
singe peke
Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nimetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako.
ndani na uchi sina ni wewe ni wewe kwa hata mbele o mwamba nijini o mwamba nijini ni wewe o ni wewe usinge peke singe peke Biblia zetu
Tugurure Bibiliya zacu,
kwenye Zaburi ya 27.
tugurure muri Zaburi
Zaburi ya 27, tutasoma pale mstari wake wa 3
27, turahera ku murongo wa 3
hadi mstari wake wa 4.
dushike ku murongo wa 4.
Jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen. Tunaenda kwa maombi. Mungu Baba wa mbinguni, wewe unayetupenda zaidi ya ndugu zetu, zaidi ya marafiki zetu, zaidi ya wapendwa wetu, hakika uko Mungu unayejaa wingi wa rehema na fadhili.
Ikomeye Imana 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 utarikigirwamana, Imana y'ubuntu, Imana y'imbabazi nyinshi, Mwami Imana y'ubushobozi, Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, twongere turenguke imbere y'inyonga zawe, twongere Mwami dusabe imbabazi n'ikigongwe, kuko turabana b'abantu, turagucumurako, dukora byinshi.
Uko Mungu uliye mtetezi juu ya walio wako, kama vile Daudi anavyosema, hawezi kuogopa jambo lolote, maana anakutegemea wewe Mungu. Nasi Bwana tunatutegemea wewe kwa jambo lolote ambalo Mungu linaweza kutupata. Baba, ukasema kwamba hata kama mioyo yetu yanafanana matope, yanafanana zambi, tunapojitambua na kunyenyekea mbele zako Bwana, utatusamehe na kuturehemu.
Mwami Imana uri mu ijuru, Mana uhambaye, Mana ukomeye, uri Imana y'ukuri, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana y'ububasha. Turasabye imbabazi n'ikigongwe imbere y'uko twinjira muri serivisi nyezina. Mwami, twaranduye, twaragucumuyeko, twarakoze ibisesema imbere yawe.
Ndiyo sababu Daudi akasema, neno moja nitakaloliomba kwa Bwana, nalo nitakalolitaka ni ili nikae nyumbani mwa Bwana, nione uzuri wa Bwana.
Mwami Imana uri mu ijuru, turaje imbere yawe Mwami, turasabye imbabazi n'ikigongwe. Abamaze kurenguka bose turabasabye imbabazi n'ikigongwe.
Hakika Bwana, tumejua kwamba huko nje kuna mbwa mwitu.
Uri Imana, uri Umwami, uri Umwami, urakoze n'icunguye yuko umaze gutweza no kudutunganya.
Ututakase kwa damu yako, utuoshe na ututengeneze. Baba, sahau matendo yetu, sahau njia zetu Bwana, ambazo zimekuwa chukizo na manunguniko mbele zako.
Tubabarire ibyaha byacu byose, bito na binini, ibyo twakoze mu ndabo, mu mvugo, mu izina rya Yesu tubabarire, tweze udutunganye.
Yesu, turehemu katika yote, na zaidi ya yote Bwana ututengeneze.
Urakoze Mana, urakoze Mana,
Bwana, utufanye tena kuwa vyombo vipya, kama ulivyomwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi ili uone jinsi anavyofinyanga udongo.
imbabazi zawe ku muto no ku mukuru, imbabazi zawe
Nasi tuko mbele zako, wewe uliye mfinyanzi mkuu.
Dusaba imbabazi abamaze gushika, dusabye imbabazi n'abatarashika, nabo nyene Mwami bagirire imbabazi n'ikigongwe.
Acha Bwana utengeneze mioyo yetu, mioyo iliyoharibika, mioyo iliyoharibiwa, Bwana uitengeneze kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa wingi wa rehema zako Bwana, tunakukimbilia wewe Mungu ili tusiweze kuaibika milele, maana tunajua Bwana damu yako Yesu Kristo inatakasa yote Mungu. Mahali panapokuwa na laana kupitia damu yako Bwana tunaziona rehema. Asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa uponyaji wako, asante tena Bwana Yesu kwa kutuhurumia, asante kwa kutufanya kuwa tena wana, asante Bwana kwa kutusogeza katika zizi lako. Asante, damu ya Yesu yatosha juu ya uzima wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi tutakwenda kualika waongozaji katika nyimbo
Turahaye kaze abaturongora mu ndirimbo za rusange
ili waweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za pamoja.
kugira baze baduhe indirimbo za rusange.
Karibuni. Na sisi tutasimama ili tuweze kumwimbia Mungu wetu.
Murahawe kaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turaririmba indirimbo ya 209 mu Kirundi.
Wimbo wa 209 Kirundi.
Yemwe abari kuri Yesu, mukanure ijisho cyane, kuko
Cyane Satani
Satani
agira ahagazeko kuko ameyubara witwa
124 Kiswahili.
Naona pendo kubwa.
Natoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini. Yanitonea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu, kwani wewe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. Ee Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. Ee Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Na pendo hilo kubwa mno linalotoka
Amen, amen. Lakini akarudi nyuma akasema, yupo yule ambaye analeta upendo wa ajabu, naye ndiye Yesu Kristo. Amen. Basi kama umepoteza huo upendo, kama umepoteza hiyo furaha, Kama umepoteza hiyo amani, Yesu yuko hapa ili aweze kurudishia yale umepoteza.
Waratakaje umunezero, urukundo, amahoro, Yesu arahari kugira agusubize ibyo watakaje.
Sema amene kubwa. Bado sijakusikia.
Ati sindakumva.
Sema amene kubwa kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen. Ndio tumefika muda mzuri
Tugeze mu wundi mwanya mwiza,
ambao ninaupenda sana,
umwanya nkunda cyane,
kama vile alivyozungumza mpendwa Mose,
nk'uko Amose yavuze.
akasema hata kama tunaweza kuanza safari kwa pamoja,
Naho nubwo twotangura urugendo hamwe
tusipofahamiana wala kujuana, hiyo safari haitafanikiwa.
tutamenyana, urwo rugendo ntirushoboka.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima tufahamiane, alafu tuanze safari kwa pamoja.
Ni byiza rero ngo tumenyane, hanyuma dutangure urugendo hamwe.
Kwa hiyo tutamkaribisha mchungaji Josaphat
Hanyuma barampaye kaze
ili aweze kutupokelea wageni kama wapo kati yetu,
kugira ngo atwakirire abashitsi bari muri twebwe.
na kama wapo basi tunaendelea na kipindi kingine.
Imana ihabwe icyubahiro, haleluya.
Karibu mchungaji. Amen, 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 amen.
Ndazi twese turi abashitsi kuri uyu munsi,
Ninajua sote tu wenyeji siku ya leo ama wageni.
kuko ntawariho uyu munsi,
Hakuna ambaye hakuwepo siku ya leo,
ariko n'Imana yatugize ngo tubeko. Haleluya.
lakini ni Mungu amependa tuwepo siku ya leo.
Tumanike ibiganza byo kwiyakira twebwe twese.
Kwa hiyo basi inueni mikono tujipokee wenyewe.
Nimba hari umuntu aribwo bwa mbere yinjirana natwe, nawe
Kama kuna yule ambaye ni mara ya kwanza kuingia pamoja na sisi, anaweza kuinua mkono, anaweza kujitambulisha, kujionesha mahali alipo.
yo kwiyerekana ahari. Ariko ndabona twese turi abasangwa.
Ninaona sote ni wenyeji.
Nuko Imana yacu yahabwa icyubahiro.
Basi Mungu wetu apewe sifa.
Abashitsi nibaza turabakirira hamwe.
Na
Nitwaronka abandi bashitsi turabakirira hamwe.
basi tukipata wageni wengine tutawapokea kwa pamoja.
Thank you, ladies and gentlemen.
Asante.
This is my first time here.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia hapa.
Just getting at the hospital with nowhere to go.
Nitoka hospitali na sikukuwa nafasi nyingine ya kuenda.
I talked to this young lady here. I gave her my information and hope the church can do something for me today.
Fiema alikuwa hapa nimpatie information zangu. Nikikuwa omba kanisa ingenisaidia na kitu.
And I will be back next Sunday on time,
Nitarudia semene inakuya kusaa.
if that's okay with the church.
Kama inastahili wala mko okay na mie kukuya hapa.
Ndio. Asante sana.
Thank you so much.
Wayne Jr.
Jina yake Wayne Jr.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu, nashukuru kwa kuwa ndani ya kanisa ya Mungu.
We thank God.
Mungu amibariki.
I thank God for being in His church.
Amen.
Mimi najua shina mgeni, sitaweza kusema miko mgeni.
I'm not a guest. I wouldn't say I'm a guest.
Mimi najua bantu ba mingi hapa.
I know a lot of people here.
Praise the Lord.
Praise God.
Amen.
Nafurahi tena kuingia ndani yenu na ndani ya kanisa ya Mungu.
And I'm happy to attend with you and to be in the church of God.
I was just invited by my sister here.
Dadangu ndio mwenye alinialika.
Amen.
She told me that you just have to come to church.
Aliniambia unapashwa kama unapashwa kuya kwa kanisa.
Nilikuwa kutumika,
I was supposed to work,
nikaomba, nikashikia vile anainsiste sana.
but I asked for a day off because she insisted.
Nikatumia tu kukaisha sema I'm not coming, I'm going.
I said in work, sitaingia leo, naenda kwa kanisa.
So pakuya ilikuwa ni surprise, nikaona ni bantu najua.
So for me to be here was a surprise.
Thank you so much.
Thank you.
Amen, amen. Kadiri jinsi anavyozungumza, kwa mmoja anaweza kuwa ni mgeni, lakini kwa wengine ni mwenyeji, maana zipo sura zinamfahamia na yeye anazifahamia vizuri.
Like he said, to some of us he's a guest, but to others he is a child of God. Because there are people he knows and people that know him.
Bila kukawia, tutakwenda kusimama
Turahaguruka kandi
ili tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu.
kugira duhimbaze Imana tuyisabe.
Nikukumbushe neno moja tu.
Ndakwibutsa ijambo rimwe:
Mungu ufurahi katika nyimbo na ngoma.
Imana iranezerwa mu ndirimbo n'ibicurarangisho.
Tunapomwimbia Mungu, tunapopiga nzenze na vinanda,
Igihe uririmba Imana, igihe uvuza ibinanda,
utukufu wa Mungu unakuwa unashuka.
icyubahiro cy'Imana kirururuka.
Kwa hiyo usipoteze muda huu.
Ntutakaze uwo mwanya,
Huu ni muda wako kujisogeza mbele za Mungu.
ni umwanya wo kwiyegereza imbere y'Imana.
Cheza kadiri jinsi Roho atakavyokuongoza.
Utambira Imana uko Mpwemu akurongora.
Ninakumbuka Mfalme Daudi alipofika nafasi ya kumsifu Mungu,
Umwami Dawudi ageze ahantu ho guhimbaza Imana,
hakutazama ufalme wake, hakutazama cheo chake, alisifu Mungu hata kaingia juu zaidi, akasahau yeye ni nani, hata mavazi yakaanguka.
ntiyaravye ubwami bwiwe, ntiyaravye icubahiro ciwe, yahimbaje Imana arashika mu kirere cyo hejuru, ariyibagira uwo ari we, impuzu zimuvako,
Mke wake akamcheka. Oh, mke wake akamcheka.
umugore wiwe aramutwenga.
Amen, amen. Unajua, ukicheka mtumishi wa Mungu kwa kazi ambayo uko naifanya kwa ajili ya Mungu, ipo ghadhabu ambayo Mungu anaiandaa.
Mbega urazi utwenze umukozi w'Imana ku bikorwa ahaye akorera Imana, hariho igihano Imana itanga.
Amen, amen. Niko nahitaji leo tusifu Mungu.
Ngomba duhimbaze Imana uno munsi.
Ninasikia leo tutapokea kitu.
Ndumva ko uno munsi hari icyo twakira.
Ikiwa utakubaliana na mimi, ninaamini Bwana atafanya jambo mchana wa leo.
Niwemerana nanje, Imana hari icyo ikora kuri uyu murango.
Kwa hiyo mpe Bwana moyo wako.
Uhe Imana umutima wawe.
Sifu, sifu, abudu, tukuza Mungu.
Himbaza, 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 gusenga Imana.
Karibu waimbishaji.
Kaze baririmbisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kugendana nawe Yesu, kugendana nawe, kugendana nawe Yesu na maiwe.
Kugendana nawe Yesu, kugendana nawe,
Kugendana nawe Yesu,
Kugendana nawe Yesu,
ni kutembea na Yesu.
kugendana nawe Yesu na maiwe.
kugendana nawe Yesu, Leo kuna kitu kikubwa ambacho Mungu yuko anahitaji kufanya. Tusipoteze kitu hicho wapendwa. Amen, amen. Usifikiri niko naongea tu ya kuongea, lakini upo msukumo ambao uko unanisukuma nikwambie kwamba Bwana atafanya jambo mchana wa leo. Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Simama mahali ulipo mpendwa, huu ni muda wa kuabudu Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. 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 Inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Oh, inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Mwambie Baba, niko hapa, ninahitaji kusema na wewe mchana wa leo. Haleluya. Mwambie Baba, niko hapa, sema na moyo wangu mchana wa leo Bwana. Moyo wangu ili mimi. Haleluya. Haleluya. Oh Mungu wa mbinguni, niko mbele zako Bwana. Inua, inua, oh, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua, oh, inua. Anza kusogeza moyo wako kwa maombi mbele za Mungu. Anza kusogeza moyo wako mbele za Mungu. Bwana, nahitaji kusema na wewe mchana wa leo. Anza kumwambia Bwana, niko hapa, unitumie jinsi utakavyo, nitende jinsi utakavyo. Bwana, mimi ni chombo chako. Bwana, sema na mimi. Haleluya. Fungua moyo wako mpendwa, anza kumwambia Mungu. Haleluya. Oh, inua moyo wangu ili mimi inua moyo wangu ili mimi Baba inua moyo wangu ili mimi Baba inua. Haleluya. Moyo, haleluya. Baba inua
Baba, hakuna Mungu kama wewe Yesu Kristo.
Bwana, unaweza.
Unastahili sifa Bwana, unastahili Bwana. Wewe uko ukaambia Musa niko, amesema hivyo na akasema niko, amesema. Ukasema Baba, tunanyamaza kimya. Ukasema Baba, hakuna napinga. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu mwenye kuwa juu, pahali patakatifu, pahali pa juu. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa Masia kwa yote unatenda juu yetu, kwa ulinzi, ukingo, kwa kutupa nguvu, kwa kutupa pumzi, kwa kutupa uzima. Wengi wanapatikana hospitalini, wengi wamefariki leo. Kama sisi tuko wazima, hatuwashinde kitu, ni kwa neema yako tu Baba. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Rafa. Unastahili, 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 unastahili Baba. Asante Yesu. Uri mana, mana, uri mana, imana, uri mana, uri mana wa mahoro, imana, mana, uri mana, imana, uri mana, imana, uri mana wa mahoro, uri mana, imana, uri mana, imana, uri mana, uri mana wa mahoro, uri mana, mana, uri mana, imana, uri mana, uri mana wa mahoro. Asante Yesu,
Ndiyo Bwana, tunasema asante
asante Masia.
kwa pendo lako kubwa ambalo Mungu umedhihirisha kwa watoto wako mchana wa leo.
Unastahili Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine na hatakuwa milele na milele. Unastahili sifa, heshima, utukufu. Unastahili kuabudiwa Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu unaweza yote. Mungu unakaa pahali patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Unastahili Baba, hatuna mwingine mbele yako na nyuma yako Baba. Tuna Mungu ni wewe tu Baba yetu, nasi ni wana wako. Pokea sifa Baba. Asante Baba, asante, asante Mfalme. Pokea sifa, heshima, utukufu, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa. Asante.
Asante mtakatifu wa watakatifu Bwana, bado tukiwa mbele za uso wako Mungu, uliona vyema tukusanyike Mungu, tuinue utukufu wako.
Ndiyo Baba.
Tazama taifa hili liko mbele zako Bwana. Kama mwimbaji akaimba akasema, kuna nini, kuna nini Bwana? Baba, lipo neno na kusudi juu ya taifa lako mchana wa leo.
Hallelujah.
Vitumie vyombo vyako jinsi upendavyo Bwana. O Baba, vifungue katika jina la Yesu. Ukisema na mkutano mzima katika jina la Yesu. Karibu Yesu, tawala, miliki, ongoza mwenyewe Bwana, tunakukaribisha.